Sawa, sasa baba, natamani kuelewa zaidi. Umetueleza kuhusiana na madaraja ya masalia, daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu.
Naam.
Kuna namna gani ya kuthibitisha haya masalia na ili kujua kwamba hili ni daraja la ngapi la ngapi, kuna namna gani ya kuyathibitisha?
Kwa kweli mchakato wa kuthibitisha masalia kwamba ni ya masalia daraja la kwanza, daraja la pili, mchakato unaanza moja kwa moja na Baba Mtakatifu. Tuseme mamlaka ya kanisa ndio inayothibitisha kwanza.
Ndio.
Halafu baada ya pale pia hayo masalia ni lazima yathibitishwe kisayansi, yapimwe kwamba haya ni masalia ya binadamu. Na hii inafanyika ili kuepusha kwamba labda mwamini anaweza kaanguka au akaanguka katika kuheshimu kitu ambacho sicho.
Sicho, ndio.
Kwa kuna uthibitisho wa kisayansi ambao masalia yale yanachukuliwa, yanapelekwa kwa wataalamu, yanapimwa kwamba kweli haya ni masalia ya binadamu. Halafu baadaye yanathibitishwa pia na uthibitisho wa kisayansi unakuja baada ya uthibitisho wa kikanisa ambao ni labda askofu mahalia au kanisa husika mahalia ambao uongozi wake, baada ya kuthibitisha kupeleka kwa askofu, ndio hapo sasa anathibitisha kwamba haya ni masalia.
Wa kikanisa.